Kampuni ya simu za mkononi ya Halotel imemkabidhi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda hundi ya shilingi milioni 50 ikiwa ni moja ya utekelezaji wa kampuni hiyo katika kuunga mkono jitihada za serikali za kuboresha elimu kupitia ujenzi wa ofisi za walimu kwa shule 402. Akizungumza na waandishi wa habari kwenye hafla fupi ya kuzindua ujenzi wa ofisi hizo katika shule ya msingi Mapinduzi, mkuu wa kitengo cha mawasiliano cha Halotel Mhina Simwenda anasema
Sio kwamba mchango huu tu ndio sehemu ya jitihada zetu. Kama mtandao wa simu tumekuwa na jitihada kubwa sana ambayo tumeifanya kuhakikisha kwamba tunaleta mapinduzi katika sekta ya elimu. Kwa hiyo tunaamini kwamba mchango huu ni sehemu tu ya jitihada zetu katika kuhakikisha kwamba tunaunga mkono jitihada za serikali katika kuboresha sekta ya elimu.
Akipokea mchango huo, Makonda amesema fedha hizo zitasaidia kwa sehemu kuboresha ofisi za walimu na kuwataka wadau wengine kujitokeza ili kusaidia maendeleo ya elimu.
Niwashukuru pia ndugu zetu wa Halotel. Naomba makofi mengi pia kwao. Wametupatia mchango wao wa milioni 50 kama sehemu ya mchango katika uboreshaji wa ofisi za walimu. Tunaanza na ofisi kwa sababu ndio uwezo wetu, na uwezo huu unatokana na sisi wenyewe wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa wewe kama mzazi unaona kabisa kwamba umepata elimu bure, mwanao alikuwa hawezi kwenda kusoma, ameenda kusoma. Hata kama huwezi kununua mfuko mmoja wa simenti ukaupeleka kwenye shule husika, beba hata jiwe moja kama sehemu ya mchango wako kwenye msingi wa ofisi zinazojengwa.
Peter Edson, MCL Digital, Dar es Salaam.